Sasa soma Raia Mwema la leo limeandika urais watikisa, CCM yamtaja Dr. Samia, yachangishana kumchukulia fomu, Chadema na ACT Wazalendo nao waibuka. Umeelewa bwana? Sasa urais CCM wameshasema ni fomu eh?
Fomu ni moja. Eh? Fomu ni moja.
Sasa fomu ni moja, lakini nimemsikia kuna mtu mmoja nikamuona juzi juzi hapa ana unguruma unguruma, akasema huyo ametokea wapi huyo?
Embu tumuulize
Tumsikie kidogo ipo tumsikie na mwenezi amsikie.
hapa, hebu sikia, ipo hapa. Sikia.
Sasa hili neno la kusema kwamba tunataka fomu moja tu inatoka wapi?
Bwana
Huko si maana yake ni udikteta huo.
Korofi huyo.
Huu ni udikteta wa hali ya juu sana ambao hautakiwi kabisa, unatakiwa ukemewe. Na nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa muisome, mnapouliza hili swala, unatakiwa uwe umeisoma ile katiba ya CCM. Ile katiba ya CCM kuanzia ibara ya 102 inazungumza imeweka very firm utaratibu namna gani kiongozi wa mwenye nani rais watakuwa recruited umepewa. Lakini ikazungumza pia mwenyekiti wa CCM sio lazima awe rais, sio lazima awe rais. Yeyote yule anaweza akaomba nani form, akachukua form akajaza, akatafuta, akaenda kugombea kuwa mwenyekiti wa chama. Kuwakataza wananchi leo wana CCM wetu kwamba unawapiga marufuku fomu moja tu ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha katiba. Hatuwezi kukubali hilo jambo. Na wana CCM wote wanatakiwa wamkabili, wamkemee Nchimbi kwa kuvunja katiba. Hatuwezi kuwa ni nchi ya kuvunja katiba. Chama kikiwa kiongozi unasimama mbele hadhara, tena kiongozi mkubwa mwenye unaongoza taasisi kubwa, Chama cha Mapinduzi, kama katibu mkuu unazungumza hivi, unatisha wananchi wako, unatisha wanachama wako. Maana yake nini? Unatengeneza nani jamii ya watu machawa wajipendekeza tu. Na ndio maana leo tunaangalia tu mambo yanaenda ovyo ovyo. Tusikubali. Lazima watokee kabisa watu watakaoenda kumpinga.
bwana ni nani kwani?
Amejitambulisha kama mwanachama tu wa Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi. Bwana
Katibu tunaye hapa. Katibu enezi, itikadi, mafunzo, NEC.
sawa sawa. Basi mweleze tueleze.
Majibu yote yako hapa. Yaani hapa akiongea kaongea mwenyekiti. Ah, wewe vipi bwana wewe?
Ndio.
Mimi nimemsikia
Ndio.
na kwanza, unajua ukitaka kujenga hoja usipige sana kelele. Staili yake yani imekosesha hata maana nzima, hata ya kumsikiliza anamaanisha nini.
Maana kama anabweka wala
Maana ameanza kufoka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hata maana nzima sijataka kuelewa anamaanisha nini hasa.
nini
Lakini kikubwa unajua nimeangalia hata hizi timu hizi Yanga na Simba, kuna watu wanawavalisha jezi alafu wanasema timu yetu haifanyi vizuri.
Ndio.
Timu yetu hii haifanyi vizuri, si kocha si nini, kila ikifungwa alafu kuna watu wanavalisha jezi watu wapinzani wao ionekane ni wa kwa huyu. Hata mimi na mashaka naye.
Kwamba huyu yani huyu yuko upande wa pili huyu.
Yani
Anaweza kuwa mchome mwingine wewe.
yani kuna mashabiki wanavaa jezi ya Simba afu wanamlaumu sana Mangungu au Mo, tuachie timu yetu, lakini wanaibuka wana Simba wanasema huyu sio mwenzetu, huyu kavalishwa
Ipo
Maana sasa wenzetu tunajuana.
jezi.
Mbona
tunajuana.
Ehe.
huyu
Na ndio maana hata mmoja alishika akasema, nani anasema familia. Lazima mnakuwa mnajuana. Kwa hiyo huyu mimi sijamjua.
Kwa hiyo
Ndio.
Yani inawezekana ni upande wa pili, alafu akajisema kwamba yeye ni CCM.
Ndio.
Anatokea tawi gani? Yuko kata gani?
Ndio.
Katibu wake ni nani? Kwa hiyo na staili yake ya kuongea ni ya kufoka foka tu.
Ndio.
Sio wa CCM.
Lakini ukimsikiliza yeye
Lakini amezungumzia swala la katiba. Anasema katiba haimzuii ya CCM haimzuii.
Ya CCM. Na huko ndo nakoelekea sasa.
Ndio.
Pamoja na mapungufu yake yote, pamoja na kutokumwelewa anatokea wapi, lakini pia kueleza uwazi wa wanachama wake.
Ndio, ndio.
Lakini niseme tu, utamaduni, katiba iko wazi, lakini kuna utamaduni wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya rais. Unajua, tuanze awamu zote, kila rais alipopewa nafasi ya miaka 5 alikamilisha miaka 10. Ni utamaduni ulioko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mkapa kamaliza miaka 10.
Na Mkapa wakati anataka kwenda awamu ya pili, alikuja mtu marehemu anaitwa Mnasa.
Ndio, nakumbuka.
Akasema nachukua fomu. Baadaye akaeleweshwa utaratibu wetu, lakini akasema mimi nitachukua fomu. Nasikia alikuwa wakati huo mimi niko naibu katibu mkuu wa vijana, alikuwa pale anakaa Embassy Hotel. Asubuhi akawaandaa watu, akaenda Lumumba. Akaambiwa mwana Mnasa karibu. Akaambiwa vigezo, akasema mimi sina sifa, namwachia Mkapa aendelee.
Mnasa marehemu.
Marehemu. Lakini pia Jakaya Kikwete awamu ya pili anataka kuingia ya pili, akatokea mtani wake akamtisha Shibuda.
Ndio. Bwana we.
Akasema nitachukua fomu. Akaambiwa sawa. Lakini baadaye Shibuda akasema bwana, utamaduni wetu wa chama na uelewa, mimi narudi Maswa. Akaenda kugombea na akapata ubunge. Kwa hiyo marehemu Magufuli, Mungu amrehemu, ameenda miaka 5, ilipofika awamu ya pili aliendelea. Kwa hiyo mimi inabidi yani unishawishi kweli, na hata wana CCM hawatokuelewa kwamba Rais Samia ndo mgombea wa chama chetu mwakani. Na hii inathibitishwa. Kelele zote hizi za upande wa pili wanaelewa kwamba huyu ndo mgombea, na ndo maana wanaanza na mambo mbalimbali, mambo ya kuzua, kwa sababu wameshafanya tathmini kwamba huyu ndo mgombea na huyu Samia amefanya mambo makubwa. Kwanza miradi mingi ya mikakati aliyoikuta Samia walijua haitokamilika, kakamilisha na ameongeza miradi mingine. Lakini awamu hii ya sita imeleta fedha nyingi sana kuliko awamu yoyote, fedha za maendeleo. Umemsikia Awesu, ukimsikia Bashe, bajeti ya trilioni.
Sio mchezo, kutoka bilioni 200 mpaka trilioni 1.2.
Mm.
Kila wizara ukiangalia yani bajeti imeongezeka, miradi mingi inafanyika. Kwa hiyo unakuta hawana hoja. Kwa hiyo wameshamuona huyu ndo mgombea. Kwa hiyo huyu bwana yuko nyuma sana, wenzake wamemtangulia, wapinzani wameshaelewa Samia ndo mgombea.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo naye anatakiwa tu ajiongeze.
Ndio.